Habari, kwa jina naitwa Dr. Mittoh Isaac. Now, leo ninataka tuongelee concept au topic ambayo inahusiana na fasting au kwa lugha ya Kiswahili tunaita kufunga. Na hichi kitu najua sio kigeni kwa wengi ambao mnakifahamu. Kufunga ni kitu ambacho kimezoeleka kwenye jamii nyingi, tunakiona na tumekiona pia kwenye nyanja mbalimbali, kwa mfano kwenye matabaka ya kidini pia. Tunaona kwenye dini mbalimbali wana utaratibu wao wa kufunga, na ni kitu ambacho hakijaanzishwa na dini, kilianza hata kabla hizi dini hazijaanza, since way before. Lakini before hatujaingia hatujadwell kwenye hizi topics za fasting, tukaona aina za fasting, tukaona faida zake na tukaona pia vitu gani hasa unaweza ukavifanya kipindi ambapo unataka kufungua baada ya kufunga. Ninataka nikuulize swali moja to brainstorm as the way you always do. Now kuna kitu hapa ambacho kinahusiana na kufunga au kwa nini mwili wa binadamu au mnyama yoyote yule ambaye unamfuga nyumbani au wewe mwenyewe au wale ambao wanapatikana porini wakiumwa hawana appetite ya kula. Kitu gani hasa kinaondoa appetite na kumsababisha yule mnyama, no matter how the food is, no matter how sweet the food is. Kwa mfano unaweza ukampa mtu, anaweza akawa anaumwa malaria, alright? Kila mtu ameshawahi kuumwa malaria. Kwa ukiumwa malaria, you understand that you lose your appetite. Now when you lose your appetite, why does that happen? Hilo ndio swali ambalo nataka tulitafakari na tujiulize, na linatokea kwenye mazingira yote, all the animals in the world, alright? Either wako wild, ni wale pets unawafuga nyumbani, au wewe mwenyewe binadamu ukiumwa una lose appetite. Why do you lose your appetite? Now that's a mechanism of fasting and it's what we call it's a body language. Ni aina fulani ya tafsiri ya mwili inajaribu kuambia kwamba usile ili iweze kuconserve energy kwa ajili ya kuweza kuhuisha na mwili wako uweze kujipona. We understand this. Unapo mwili hauwezi kuwa na multifunctioning, okay? At some point unapokuwa unaumwa mwili wako uko weak. Alright, unapokuwa unakula chakula it means that focus yote ya mwili on the part of energy inaenda kwenye upande wa chakula kwa ajili ya kufanya digestion, lakini huku nyuma inasahau kufanya repairing kwenye zile general weakness ambazo unazo. Ndio maana mara nyingi tumeona the gurus of medicine wengi wanasema ukiwa unaumwa ni bora ukafunga ukaacha kula, you'll heal much more faster kuliko ukaendelea kula. Utaweza kuona kwamba kama utakuwa uheal ndani ya 2 weeks, unaweza ukaheal ndani ya 1 month to 2 months or 3 months. Kwa hiyo fasting it's a way. Ndio maana our natural yani it's like our natural concept ambayo inatokea tu, alright, us being humans or us being in nature tunakuwa controlled automatically. Unaweza ukashangaa unakosa appetite ya kula kipindi ambapo unaugua. Na hiyo maana yake usile chakula by that time au uminimize consumption ya vyakula ambavyo unakula kuliko ukawa unakula kushiba, kulazimisha mwili, kwa sababu mwili unakwambia usile ili niweze conserve energy, niweze kupona, lakini ukilazimisha unaweza ukachukua muda mrefu. Now we should be able to understand hizi body language au tafsiri za mwili zinamaanisha nini, kuliko tukasema kwamba you are losing appetite ukaenda kutumia dawa kwa ajili ya kuboost appetite ukifikiria kwamba kula kunaweza kusababisha uka heal better. Na hili pia linaweza likachukuliwa tofauti na watu wengine. Mwingine anaweza kusema, "Ah, sasa doctor anatuambia tusile, what do you think will happen?" Mtu anaweza akafariki kwa sababu hali anakuwa weak. Alright, watu wanaamini kwamba ukila ndio you get energy. Kumbuka swala la energy ambalo tunalitumia kwenye vyakula vingi, tunapata stimulant energy, not dynamic. Alright, kwa hiyo mtu unatakiwa uwe kwenye diet specific ambayo iko designed kuliwa na binadamu ambao ni more fruits and vegetables, utaweza kuheal haraka, au ukafanya fasting, ukafunga kwa kipindi kile ambacho unaumwa, utapona mapema zaidi kuliko kuendelea kutumia vyakula. Now kuna namna ambayo healthcare provider anaweza kukusaidia kumonitor your fasting. Sio tu fasting ya kawaida, yani umeanza kuumwa leo ukasema mimi sili, sitaki kula chakula kabisa. Actually you'll get weak. Unaweza ukafanya kitu kama intermittent fasting kipindi ambapo unaumwa. Unafunga kwa masaa 16, unakuwa na masaa 8 tu ya kula something ambacho kinasaidia mwili kuweza kuheal. Unakula matunda kwa wingi, mboga mboga za majani ambazo ni zimepikwa kwa moto mdogo na vitu vingine, lakini ukaondoa hizi vitu ambavyo ni toxic kama nyama, maziwa na vitu vingine ambavyo haviwezi kusaidia kuheal haraka, but vitakusaidia kuongeza tatizo, na bila kusahau kutumia mitishamba. Now, coming back to the topic now, we understand that fasting au kufunga ni kitu ambacho kimeanzishwa enzi na enzi, miaka kabla hata dini zetu hazijaweza kutokea. Now we understand that by history, ukiangalia hata kipindi cha falme zilipokuwa zinatawala, walikuwa wanafanya fasting kwa ajili ya kipindi ambacho kuna famine, yani famine ni njaa. Ukitokea njaa kali, mfalme alikuwa anashauri watu waweze kufunga ili waweze kuconserve chakula ambacho kimetunzwa kwenye maghala. Alright, lakini kama ingekuwa ni tendency kipindi cha famine bado watu wanakula, wamevuna nafaka zao wamezihifadhi kwenye maghala, lakini kipindi cha ukame kimepita, Na bado nyinyi mnaendelea kula, mnaweza kabla mjafikia msimu mwingine wa kuanza kuvuna au kupanda vyakula, chakula kawa kimeisha na mkaanza kutabika na njaa, na mwisho wa siku wote mkafariki. Kwa hiyo walikuwa wanafanya hiyo tendency kipindi cha famine waweze kufunga kipindi cha njaa kali ili kuweza kuconserve au kukitunza chakula. Na lakini pia kwenye taratibu zetu za kidini tumeona kwamba kwa Waislamu wenyewe kipindi cha Ramadhani wanafunga wanafanya kile kama it's a way of penance, namna ya kuweza kutubu madhambi zao na kuosha madhambi yao. Lakini pia kwenye historia nyingine pia ukiangalia kwenye kipindi cha Ramadhani wanasema pia ni kipindi cha kuweza pia kuondoa magonjwa. Kwa hiyo they understand that kuna benefit ambayo wanaipata au faida inayopatikana baada ya kufunga. Alright, kuna faida kubwa sana ambayo kitaalamu sisi huku kwenye sayansi tunaita autolysis. Alright? O, kuna ule usemi hata unaosema what doesn't kill you makes you stronger. Mwili wako unakuwa na, unapokuwa umefunga mwili, seli zako zinakuwa kwenye stress. Kwa hiyo unapokuja kuendelea kula baadaye au ikitokea umeshambuliwa na ugonjwa baadaye, utajikuta automatically seli zako zinaweza kuhandle ile stress ya ugonjwa more than mwanzo, kwa sababu tayari zimeshapitia kwenye much stress environment. Kwa hiyo zinaweza kujiprotect na kujilinda na ule ugonjwa ambao utakuvamia. Hizo ndio faida ambazo zinapatikana, tumeona Waislamu wengi kipindi cha Ramadhani wakizizungumzia, na faida nyingine kadha wa kadha ambao sitazizungumzia hapa. Lakini kwa upande pia wa Wakristo tumeona kipindi cha Kwaresma wanafunga pia, it's a way of penance, pia kutubu madhambi yao, lakini pia wanafanya kwa ajili ya imani zao. Lakini pia out of that, ukija kwenye scientific approach, kuna faida ambazo unazipata kwenye mwili kipindi ambapo unakuwa umefunga. Lakini pia kuna Hinduism. Hindu wenyewe aina yao ya kufunga wanaita Vaasa. Vaasa nao ni modality fulani ambayo inahusika na kufunga. Hii inahusika sana kwa Wahindi, mtanisamee kama nimekosea pronunciation, lakini that's how I can pronounce Vasa. Wanafunga pia, na tumeona pia kwenye mifumo mingine ya dini. Kwa hiyo kufunga ni kitu ambacho kinapatikana kwenye dini zote. Alright, lakini pia kwenye upande wa sayansi kuna modality ambazo zinahusika na matibabu ambazo zinahusiana na kufunga. Alright, now tuna aina fulani fulani za kufunga ambayo ya kwanza tunaita warriors fast. Now warriors fast, mara nyingi warriors fast ni kwa ajili ya mashujaa wenyewe, wanafunga masaa 24 bila kunywa au kula chochote. Lakini pia tumeona kuna intermittent fasting ambayo inafungwa kwa masaa 4 mpaka 16. Alright, yani kwa mfano unaweza ukala saa 1 jioni leo ukafunga mpaka kesho saa 6 mchana. Inamaanisha baada ya kula saa 1 umekaa masaa 12 ya usiku, and then unakuja kuunganisha masaa 6 ya asubuhi. Kwa hiyo unaweza ukapata chakula chako cha kufungua kinywa ni mchana saa 6 mchana. Baada ya pale unasubiri tena saa 1 unakula hivyo hivyo. Hii inasaidia pia kujenga mwili na kuimarisha kuwa na afya bora na mwili wako pia kuwa na resistance ya kuweza kupambana na magonjwa mbalimbali. Now kuna faida kadhaa ambazo zinapatikana. No, kabla tujaingia kwenye faida, kuna aina tena mbili tena za kufunga ambao kuna moja tunaita ni dry fast. Hii dry fast huli chochote wala hunywi chochote, inafanana kama ile warriors fast. Lakini pia kuna aina nyingine ya kufunga ambayo tunaita ni water fast. Watu wengi ambao wanatakiwa control na healthcare provider. Unajua ukifunga kwa maji, it's a very powerful form ya kufunga or fasting ambayo inaweza kusababisha mwili wako kuanza kudetoxify au kujisafisha kwa spidi kubwa. Now in that process, kwa mwingine ambaye haelewi anaweza kahisi kwamba I'm sick. Alright, kwa the right approach hapa ni kuwa na healthcare provider either kituoni kwetu au kwa yeyote ambaye anauelewa na mambo haya ya kufunga, akuguide through kipindi ambapo unakuwa kwenye water fast na aelewe zile body language, symptoms, healing crisis ambazo zinakuwa zinakutokea kipindi ambapo unakuwa unaugua. Now all in all, tuangalie faida kama tatu hivi ambazo ni faida kuu ambazo unazipata kipindi ambapo unakuwa umefunga. Alright, tutaachana na zile faida za kidini, tutaangalia ambazo ziko attached more scientifically. Now faida ya kwanza inahusiana na kitu kinaitwa autolysis. Alright, autolysis ni process ambayo husababisha mwili kumeng'enya seli ambazo zimedhoofika ndani ya mwili. Yani let's imagine wewe una saratani au ugonjwa wote ambao umeleta weakness kwenye seli fulani. Alright, hata kama pia yani hauja manifest ugonjwa physically, I can assume that kila mtu ana some sort of weakness internally. Kwa unapokuwa umefunga, sawa, hii autolysis process inafanyika automatically ndani ya mwili wako. Mwili wako unaanza kumeng'enya zile weak cells au seli ambazo ni dhaifu na kuanza kuziondoa. Kwa mfano, seli za saratani ni weak cells, seli ambazo haziwezi kuperform function yake ni weak cells, genetic weak cells zote zinaondolewa. Kwa hiyo unapokuwa na fast kila mara, sawa, unasababisha mwili wako kuondoa genetic cells ambazo ni weak, zile DNA structures, lakini pia inakusaidia kuondoa seli ambazo ni dhaifu kwenye magonjwa mbalimbali. Alright, una hepatitis, una cirrhosis, umepata saratani bahati mbaya, alright, au umepata hata HIV, you can do the fasting kwa sababu inasaidia sana kuanza kumeng'enya foreign protein. Kwa mfano zile virus ni protein, zile ni protein structures, kwa hiyo zitaanza kumeng'enywa kupitia autolysis process ukiwa umefunga.
Na faida ya pili ambayo unaweza ukaiona baada ya kufunga, unaweza ukaona kitu kinaitwa seli zako zinakuwa na ability ya resistance. Hii nimeizungumzia mwanzo nilipokuwa natoa mfano kwa Waislamu, wanaizungumzia sana. Mwili wako unakuwa na uwezo wa kujikinga na magonjwa, kwa sababu unapokuwa umefunga, just understand that seli zako zinakuwa under stress kwa sababu they don't get nutrition. Kumbuka, kwa sababu huli wala hunywi, kwa hiyo seli zako zinakuwa kwenye stress. Kwa hiyo kama zina uwezo wa kutolerate zina uwezo wa kutolerate au kuvumilia mfungo ambao labda ni wa siku 10 au 12 au mwezi au siku 40 au miezi miwili au mitatu. Alright, zinaweza kuwa na ability ya kuweza kupata yani kuweka resistance kama uzio kipindi ambapo mwili wako utashambuliwa na magonjwa. Kwa hiyo zinakuwa na uwezo bora wa kujikinga. Alright, kuna usemi unasema what doesn't kill you makes you stronger. Kwa hiyo fasting inasababisha seli zako kuwa much stronger kwa ajili ya resistance ya magonjwa ndani ya mwili. Na ya tatu, hii inahusiana na kitu kinaitwa hormesis. Now hormesis ni process ambayo inatokea kwenye red blood cells. Alright, seli zako nyekundu, chembechembe nyekundu za damu, alright, zinahuishwa upya, hasa hasa kule ambako zinatengenezwa kwenye bone marrow. Alright, zinakuwa na ability nzuri ya kuweza kuzalishwa kwa wingi na kuweza kuwa imara kwa ajili ya kuweza kuwa na mzunguko mzuri. Kwa hiyo fasting pia inakusaidia katika kutengeneza chembechembe hai nyekundu za damu ili kuweza kuwa na afya bora. Now from that case tunataka tuangalie pia kwenye upande ambao unahusika na kufungua. Alright, unapokuwa umefanya mfungo wa siku kadhaa, siku moja, siku mbili, what should you do kipindi hasa ambacho unakuwa unafungua? Kwenye lugha za Kiingereza tunaona kuna kitu kinaitwa breakfast. Unajua wazungu walipotengeneza neno breakfast, you have to understand the meaning of that. Alright, breaking your fast. Okay, wenyewe pia at some point wanakosea, wanatumia kahawa na vitu vingine which is not right, lakini there is a proper way of breaking your fast. Kwa hiyo breakfast maana yake kila siku huwa tunafunga kwa masaa kadhaa, inategemeana umekula saa ngapi jana usiku. Kama ulikula saa 6 usiku, just know that umefast kwa masaa 6. Kama ulikula saa 1, una masaa 12 ambayo utakuwa umefast mpaka kufikia kifungua kinywa cha asubuhi ambacho tunakiita ni break fast. Break maana yake tunavunja ule mfungo ambao tumeufunga toka usiku wote, toka labda muda ambao umekula mara ya mwisho. Kama ulikula saa 10 za usiku, it means umefunga masaa 3. That's gonna be a problem. Alright, now the right way, kama ni kula chakula cha usiku wa ushauri tu kwa haraka haraka, mnatakiwa muwe mnakula mapema saa 12, saa 1 mwe mmeshamaliza. Ikifikia saa 4 umeenda kulala, tayari chakula kimesagika na ule chakula chepesi. Na tukirudi kwenye ku breakfast hapa, namna ya kufungua ni lazima utumie matunda, vitu ambavyo vileti adrenal jolt, alright, haviboost mwili. Kwa mfano asubuhi ukinywa chai ambayo ina caffeine, majani ya chai yana tabia ya kuirritate mwili. Sasa irritation ya mwili inaweza kukusababishia madhara mbalimbali. Now the right way hapa lazima uangalie sana kwa kutumia matunda au juice form ambazo zina acidic nature. Alright, ukala machungwa, ukala grapes, ukala tikiti maji, I mean sorry, ukala nanasi na vitu vingine vitasaidia kuondoa hii adrenal jolt ambayo inapatikana kwenye vyakula. Baada ya hapo ndo unaweza ukapata chochote cha moto. Now concept ya kutumia kitu cha moto, you have to understand that wanasema kwamba utumbo wa binadamu una tabia ya kujikunja. There is no concept like that. Kwamba utumbo wako, kwamba usipokula kwa muda mrefu, ukila chakula utakuwa ukila kitu kama matunda ambayo kidogo yanakuwa yamepoa, ni ya baridi baridi, inaweza kukuletea shida. Hakuna concept kama hiyo. Mwili wa binadamu haupoi as the way we think. Unajua tuna tabia ya ku analyze vitu mazingira ya nje na kufananisha na mwili. Alright, mwili wako hauna sequence ya kupoa, una contain joto lake lenyewe. Alright, kwa the proper or the right way ni kutumia vitu ambavyo vinasaidia adrenaline zako kuamka na kuanza kucontrol mifumo mbalimbali ndani ya mwili kwa kula matunda na mboga mboga. Na kwa maelezo zaidi kuhusiana na hii concept ya kufunga, unaweza kuwasiliana na sisi kupitia simu namba 0686 18 30 00. Ina faida kubwa sana, usidharau kufunga. You make sure that you create environment ya kuweza kufunga ambayo wewe inakufaa. Either ni warriors fast ya masaa 24, ya masaa 12, au unafanya intermittent fasting ambayo ni nyepesi. Kila siku itakusaidia sana kuimarisha afya yako. Karibu sana.